Na matatu, naitwa Anthony Peter Mavunde, ni naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, nikihudumu katika masuala ya kazi, vijana na ajira na watu wenye ulemavu. Nashukuru sana kwa fursa hii ya kuja kujumuika nanyi siku hii ya leo, ambapo tunajadili mambo muhimu ya mustakabali ya vijana wa nchi yetu, lakini na masuala ya kazi pia kwa ujumla. Labda kwa kuanza tu kwa swali ambalo limeulizwa kwamba serikali ina mkakati gani wa kuongeza ajira hasa kwa vijana. Ndugu mwandishi, serikali kwa kutambua kwamba kumekuwa kuna ongezeko kubwa sana la vijana wengi ambao hawana ajira, tumekuwa na mikakati mingi na ya kutosha kuhakikisha tunaongeza nafasi za ajira ili kuweza kuwaingiza vijana wengi katika mipango hiyo. Cha kwanza kabisa ambacho tunakifanya hivi sasa ni kwanza kabisa kuendelea kuyatambua makundi maalum katika jamii. Kuwatambua ni maana yake kufahamu shughuli ambazo wanazifanya, kuanzia wasanii, kuanzia vijana ambao wanapenda kufanya shughuli za ujasiriamali, lakini vile vile wakulima. Kwa hatua ya kwanza ni kuwatambua. Hatua ya pili ni kuwarasmisha, kuwa rasmi. Sababu hakuna serikali duniani ambayo inaweza kumsaidia mtu mmoja mmoja. Kwa hatua ya pili ni ya kuwarasmisha. Hatua ya tatu sasa ndo tunahangaika katika kuwawezesha kupata fedha za mitaji na mikopo, tukiamini kabisa kwamba katika mfumo ulio rasmi, ajira katika sekta iliyo rasmi, nafasi ziko chache sana, na there's no way unaweza ukawa accommodate watu wote ambao wanahitaji ajira leo wakaweza kuingia katika maofisi na katika shughuli ambazo ziko rasmi. Kwa tunachokifanya kwanza kabisa tunabadilisha mtizamo, kuwafanya kwamba watu waamini kwamba sio lazima tu ukaajiriwe ofisini, lakini pia unaweza ukajiajiri mwenyewe na ukatengeneza kipato, na tumeendelea kuwa encourage na kuwatia moyo watu wa namna hiyo. Sasa kinachofanyika hapo ni kwamba baada ya kuwa na makundi hayo, tukishawarasmisha, tunaangalia sasa namna kuweza kuwasaidia kupata fedha za mitaji na mikopo, ili kama mtu anafanya kilimo afanye kilimo, kama mtu anafanya ujasiriamali afanye ujasiriamali. Kwa sasa tunautumia mfuko wa maendeleo ya vijana kama ndo kichocheo kikubwa cha kwanza cha kusaidia vijana wengi kupata mitaji na mikopo. Kupitia mfuko ule fedha zinapewa katika halmashauri ya wilaya, inaanzishwa SACCOS ya vijana pale. Kwa vijana wanakopa kupitia pale kwenye mfuko wa maendeleo ya vijana. Lakini pia tunalo baraza la uwezeshaji wananchi kiuchumi, ambao na wenyewe wanafanya kazi hiyo hiyo ya kuhakikisha wanasaidia katika upatikanaji wa mitaji kwa makundi haya ya vijana ili waweze kujiendesha katika shughuli zao mbalimbali. Lakini pia tunashirikiana na mashirika na taasisi mbalimbali. Wako watu wanaitwa VSO, Plan International, wote tunafanya kazi moja ya kusaidia ili kundi kubwa la vijana kupata fursa ya mikopo na mitaji. Kwa hayo ndo makubwa ambayo tunayafanya kwa sasa, na kwa kweli pamoja na hilo pia tuna kitu kinaitwa mkakati wa kukuza ujuzi nchini. Mkakati wa kukuza ujuzi nchini ni mpango wa miaka 5 kuanzia mwaka 2016 17 mpaka mwaka 2020 21. Lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakuza ujuzi wa vijana wengi wa Kitanzania ili wawe wana sifa ya kuajirika. Nilikuwa nasoma ripoti juzi, ripoti ya kitu kimoja kinaitwa IUCEA. IUCEA ni Inter-University Council for East Africa. Wanasema 51% ya vijana wahitimu wa vyuo vikuu na vyuo vya elimu ya juu wanatoka vyuoni wakiwa wameivishwa nusu. Sasa sisi kama serikali tumeona hiyo ni changamoto kubwa sana, na ukija kwenye ajira huku inawezekana kabisa wakawa wanapata changamoto ya kupatikana kwa ajira kwa urahisi. Kwa tulichokifanya, tumekuja na mkakati wa kukuza ujuzi ambao lengo lake kubwa ni kuhakikisha tunawafikia vijana milioni 4,400,000 ifikapo mwaka 2021. Sasa katika mpango huu tunawachukua pia wale vijana ambao wako mtaani. Lengo letu kubwa ni kuwachukua wale vijana wote ambao wako mtaani, ana ujuzi, anajua kutengeneza magari, anajua kuchonga makabati, lakini hajawahi kupitia mfumo rasmi. Kwa sisi tunachofanya tunamrasimisha. Tuna programu inaitwa Recognition of Prior Learning. Kwa tunachokifanya tunamchukua, unampeleka VETA au Don Bosco, vyuo vingine vyote, aende kusoma tena, anapewa mtihani, akipewa mtihani akikamilisha, basi anapewa cheti chake, tunamtambua rasmi. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu ya yeye kujiongezea wigo pia. Changamoto kubwa naweza nikazisema mbili. Kwanza kabisa, kama mnavyoona, mimi ni kijana, lakini naendelea kujisikia, naendelea kuona kwamba nina jambo kubwa sana la kufanya kwa ajili ya vijana wenzangu. Matumaini makubwa sana, wakiamini kabisa kwamba mimi ni kijana mwenzao, na kwa kweli kwa sababu nafahamu matatizo yao nitakuwa sehemu ya msaada. Kwa changamoto kubwa nilionayo ni matarajio na mategemeo ambayo vijana wenzangu wanayo juu yangu, ambao na mimi napaswa kuyaishi. Naendelea kujitahidi sana kuhakikisha kwamba nayaishi yale matazamio na matarajio makubwa sana ya vijana wenzangu.
Lakini ya pili ni changamoto ambayo nakutana nao kubwa kabisa katika tangu niteuliwe hapa ni migogoro ya sehemu za kazi. Hii ni sehemu ambayo imekuwa ikinikosesha usingizi sana, lakini naendelea kujitahidi na kwa usimamizi wa sheria ili kuona namna gani tutatengeneza utaratibu mzuri wa kuweza kumaliza hii migogoro ambayo mingi sana imejikuta ni kwamba nakutana na changamoto hizi za migomo, migogoro mingi kwa sababu tu ya watu kutokufuata na kutii sheria. Imekuwa ni sehemu ya changamoto kubwa sana kwangu, lakini hakuna changamoto ambayo haina suluhisho yake. Nimeanza kutengeneza utaratibu wa kuhakikisha kwamba haya yote yanatoweka ndani ya muda mfupi. Nataka nikiri kwamba katika eneo hili bado tuna changamoto kubwa sana. Bunge lilitunga sheria namba 1 mwaka 2015 mwaka jana, sheria ya uratibu wa ajira kwa wageni. Sheria ile tumeanza kuitekeleza, bado ina changamoto zake nyingi sana, lakini tunaendelea kujitahidi kuhakikisha kwamba zile kazi zote ambazo zinaweza zikafanywa na Watanzania zifanywe na Watanzania na wageni wafanye kazi zile tu ambazo sisi tutakuwa tumekosa ujuzi ndani ya nchi. Kwa hiyo changamoto bado ni kubwa, udanganyifu umekuwa bado mkubwa sana. Nitakupa mifano, yako maeneo mengi sana ambayo nimepita, kwa sababu mwanzoni vibali hivi vilikuwa vinatolewa uhamiaji. Sisi sheria yetu imeanza mwaka jana, kwa hiyo tunaendelea kuvimaliza vile vya uhamiaji na vitakuja hivi vya kwetu ambavyo tumeendelea kuvitoa sasa. Lakini watu wengi sana hasa waajiri wamekuwa wakitoa taarifa za uongo ambazo zinapelekea sasa sisi tukiletewa vyeti kwamba huyu mtu ni engineer ana ujuzi mkubwa sana katika eneo hili, lakini akienda kule anakwenda kufanya kazi labda ya afisa uhusiano ambao Watanzania wamejaa hapa mtoka chuo kikuu wengi sana, lakini au anakwenda kuwa mkuu wa madereva. Sasa huwezi kumtafuta mkuu wa madereva kutoka China. Sasa tunachokifanya sisi kukabiliana na hili ni kuimarisha ukaguzi. Na kwa kweli nataka nikwambie tu ndugu mtangazaji, sisi kazi yetu siwezi nikaa natokea kila siku kwenye TV kuonyesha kwamba nimefukuza sijui watu wangapi, lakini kazi kubwa sana inafanyika na tunaendelea kuimarisha ukaguzi, lakini tumekwisha kuondoa wafanyakazi wengi sana wa kigeni ambao tumewakuta kwamba hawana vigezo kwa kazi ambazo wanazifanya au wamekiuka masharti ya vibali walivyopewa. Kwa hiyo changamoto ipo, lakini tunaendelea kuifanyia kazi, na kwa kweli kwa sasa tumeimarisha ukaguzi sana katika maeneo mengi sana.
Kuna malalamiko baadhi ya Wahindi wanaleta ndugu zao kufanya kazi nchini bila vibali. Je, wizara yako inatambua hilo, na kama inatambua ina mipango gani ya kuliondoa tatizo la Wahindi? Lile la kwanza ilikuwa Wachina, sasa Wahindi.
Tatizo ni lile lile, nataka nirudie tu kusema kwamba tatizo ni lile lile kwamba kumekuwepo na hayo matukio ambayo mnayasema. Sisi tunatambuaje? Sisi tunatambua kwa kupewa taarifa kwanza na watu ambao ni wasamaria wema, lakini tunatambua pia kupitia ukaguzi ambao tumekuwa tukifanya katika maeneo yote ambayo tumekuta mambo ya namna hii, tumekuwa tukichukua hatua stahiki kwa kushirikiana na wenzetu wa uhamiaji. Nitakupa mfano. Kuna kampuni moja siwezi kuitaja, nilikwenda kufanya ukaguzi, nikakuta kampuni ile wamemwajiri Mchina kuja, Muhindi kuja kufunga viti. Mimi nilimuondoa siku hiyo hiyo na nikamwambia kesho yake apande ndege aondoke. Yaani nimekuta mtu katoka India amekuja kufunga viti Tanzania. Sasa hayo yamekuwepo. Sisi tunachokifanya ni kuimarisha ukaguzi, na tukikukuta katika mazingira hayo, hatujawahi kuwa na msalia mtume. Tumekuwa tukichukua hatua stahiki, na kwa kweli tumejitahidi sana katika eneo hili kuhakikisha kwamba pamoja na kwamba changamoto ziko nyingi sana, lakini tumeongeza ukaguzi kuona kwamba katika eneo hili pia watu tuweze kuwabaini kirahisi na hatua zimekuwa zikichukuliwa. Kwa hiyo ni baadhi ya maeneo ambayo unakwenda unakuta vitu vya namna hiyo, na muda mwingine inatia hasira sana, unakwenda unakutana na Watanzania ambao badala ya kukupa ushirikiano katika kuweka mambo haya sawa, wamekuwa lakini sehemu ya kuficha taarifa na kiasi kwamba na kutetea mambo ambayo yanaendelea.
Kuna zile shilingi milioni 50 zitakazotolewa kwa kila kijiji. Serikali ina utaratibu gani kwa kuzigawa kwa jiji la Dar es Salaam?
Ndugu mwandishi, ni kweli mwaka jana wakati wa kampeni Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli wakati akijinadi aliibeba ilani ya uchaguzi ya CCM na alisema kwamba tupata nafasi ya kupewa ridhaa ya kuongoza nchi hii tahakikisha tunafanikisha ugawaji wa shilingi milioni 50 kwa kila kijiji, na lengo lake kabisa la kwanza ilikuwa ni kujaribu kuimarisha maeneo ya vijijini na kuondoa umaskini na kukuza uchumi katika maeneo ya vijijini, ili tusiwafanye watu wengi sana hasa vijana wenzangu kutoka maeneo ya vijijini kuja mijini kutafuta fursa, lakini mtu pale pale alipo aone kwamba kuna fursa.
Na hii inakwenda sambamba na mpango wa Wizara ya Viwanda na Biashara ambao wamekuja na mpango mmoja unaitwa One District One Product, kwamba wilaya moja bidhaa moja. Tunataka katika serikali hii kwamba kama kuna watu pale Manyara wanalima ngano, basi Manyara tuifahamu kwa ngano, Dodoma kwa zabibu, Dodoma tuifahamu kwa zabibu. Kwa ndio maana hata hizi fedha ambazo zitakwenda huko lengo lake ni kuimarisha uchumi katika maeneo ya vijijini ili kuwajengea watu uwezo, hasa makundi makubwa ya vijana na kina mama ambao wengi wamekuwa wakiendelea kutafuta fursa katika maeneo ya mijini. Sasa utaratibu wa hizi fedha zitaratibiwa katika ofisi ya Waziri Mkuu kupitia Baraza la Uwezeshaji wa Wananchi Kiuchumi. Kwa wanaendelea bado na namna gani fedha hizi zitafanyiwa mkakati wake kwa maana ya mgao. Mimi nafikiri muda ukifika itakuwa ni njia sahihi sisi kufahamu ni utaratibu gani utatumika, lakini kwa sasa wataalamu wanaendelea kuona namna gani sasa zoezi hili litafanyika. Ndio.